Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu zangu, kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukutana katika msikiti huu wa Makadara, ambao mimi mara nyingi huwa nasema kwamba ma qaddara Allah, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amekadiria basi huwa anapatikana katika maeneo haya, pamoja na kwamba sehemu nyingine pia anapatikana, lakini hapa umeitwa maalumu ma qaddara Allah. Kwa hiyo kwanza karibuni sana katika msikiti wetu huu wa Makadara, ambapo sisi baadhi yenu huwa tunadarasishana hapa katika msikiti huu wa Makadara, na ni msikiti ambao mashallah una historia kubwa kabisa. Kwa hiyo jueni kwamba mko nyumbani, kwa sababu ni msikiti ambao walimu wake wote wanasomesha ni walimu wa Ahli Sunna wal Jamaa, na sisi binafsi tunajisikia faraja kabisa kupata ugeni kama huu wa kutembelewa na shekhe wetu Abu Ayman Ash-Shirazi, Allah muhifadhi, pamoja na nyinyi ambao mlokuwa mmehudhuria katika muhadhara huu. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa ujumla nyote, karibuni katika msikiti wetu huu. Lakini pamoja na kuwakaribisha huko, tukiwa kwamba tunasubiria kwamba tumkaribishe shekhe mwenyewe, sababu bado hajafika, yupo njiani. Tufahamu kwamba sisi kuhudhuria kwetu katika majlisi kama hizi na sehemu kama hizi, tuelewe kwamba tupo katika ibada iliyokuwa kubwa kabisa, ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda, kadhalika mtume wake alayhi salatu wassalam. Ni ibada ambayo alikuwa kila mara akiwahimiza maswahaba zake na umati wake kiujumla kwamba wawe katika ibada hii ya kuhudhuria katika majalisi za ilmu na wapite katika njia ya kutafuta elimu. Kwa hiyo jueni kwamba nyinyi mpo katika njia ya kutafuta elimu. Kwa hiyo tutengeneze nia zetu na tuzitakase nia zetu. Ikiwa mtu amekuja katika majlisi hii, lengo lake ikawa sio jambo la kutafuta elimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi bado muda nao kuweza kuitengeneza nia yake, ikawa sasa ameingia katika sehemu kama hizi za kheri, yeye anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, sababu itakuwa ni hasara iliyokuwa kubwa sana ikiwa mtu ametoka mguu mosi mguu pili, huko alikotoka akahudhuria katika majlisi kama hizi, lakini ikawa kwamba lengo lake si kumkusudia Allah katika jambo lake hili la kutafuta elimu, au hana kabisa yeye jambo la kumkusudia Allah, wala hana kabisa wala hajafungamana kabisa jambo la kutafuta elimu, bali yeye ana lengo jingine kabisa, huyo atakuwa amekula hasara, hasara ambayo ilikuwa kubwa, kwa sababu hii ni ibada iliyokuwa kubwa sana. Na ni ibada hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Mtu ambaye atakayepita njia hiyo ikawa kwamba ameipita na akashikamana nayo, ndani yake ikawa anatafuta elimu ya kumtambua Allah, anatafuta elimu ya kutambua sheria za Allah, anatafuta elimu ya kutambua makatazo ya Allah ni yepi, ili yeye achukue hatua kujiepusha nayo. Basi Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia wepesi mja huyo njia kuelekea peponi. Kwa maana wewe kule kupita kwako kutafuta elimu, fahamu kwamba umefanyiwa wepesi wa njia ya kuelekea peponi. Na baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa innal alima, na kwa hakika yule ambaye mwenye kutafuta elimu, yastaghfir lahu man fi samawati wa man fil ard, mwenye kutafuta elimu au yule mwenye elimu. Na katika baadhi ya riwaya imekuja talibal ilm, mwenye kutafuta elimu, basi utakiwa msamaha na wale ambao walikuweko mbinguni wote na walikuweko ardhini wote, hata alhitan fil ma, mpaka samaki wale katika maji. Kwa maana huyu mwenye kutafuta elimu ana fadhila ambayo ilikuwa kubwa sana, bali malaika la tadau ajnihataha ridhan li talibil ilm, malaika huweka mbawa zao chini kuridhia jambo ambalo alifanya yule ambaye mwenye kutafuta elimu, akawa ameshikamana na njia ambayo ya kumfikisha pahala akamtambua Mola wake, akashikamana na njia ambayo ikamfikisha pahala ya kutambua amri za Allah zikoje ili yeye azitekeleze, akashikamana na njia ambayo ikamfikisha pahala ya kutambua makatazo ya Allah ni yepi ili yeye ajiepushe nayo. Huyu malaika huweka mbawa za chini kumridhia mtu huyu, na kila kiumbe humtakia msamaha kwa mtu ambaye mwenye kuipita njia hii. Sasa ikiwa wewe umeipita njia hii lakini nia yako ikawa sio kumkusudia Allah, ndiyo twakwambia kwamba rekebisha nia yako, kwa sababu utakuwa unajikosesha malipo ambayo yalikuwa ni makubwa mno, na hizi fadhila ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa amezungumza, wewe utakuwa ni mwenye kuzikosa. Na shetani alayhi la'natun min Allah, katika zile ibada ambazo zina fadhila kubwa sana, yeye anafanya bidii ya hali ya juu kuwatoa viumbe katika ibada hizo. Jambo la elimu, shetani huwa anafanya bidii kubwa sana ya kuhakikisha wale wanafunzi hawahudhurii katika majalisi za elimu na anawatoa katika majalisi za elimu. Kadhalika vile vile hufanya bidii kwa upande wa walimu pia akawachezea wasihudhurie katika majalisi za elimu na kuwaletea mawazo tofauti tofauti, mpaka ikafikia pahala mwalimu akakata darsa au mwalimu akakata kuwafidisha wenzake. Huyu anakuwa ni shetani ambaye yeye anafanya mbinu hizo za kuhakikisha kwamba watu wanaparaganyika katika jambo la kutafuta elimu, hawakai na msimamo ambao uliokuwa imara, wala hawadumu katika jambo la kutafuta elimu. Shetani ndio ambaye mwenye kuwafanya haya. Kwa hiyo huja katika upande wa elimu kama vile ambavyo anapokuja katika jambo la ndoa akaparaganyisha ndoa baina mke na mume, na kama vile anapokuja katika jambo la dhikri la kumtaja Allah akawasaulisha watu jambo la kumtaja Allah. Kadhalika katika jambo la elimu, shetani huja akawaparaganyisha waja wasiwe ni wenye kutafuta elimu wala wasidumu. Mwanafunzi atamletea mawazo tofauti tofauti amuondoshe katika vikao vya elimu. Kadhalika mwalimu vile vile atamletea fikra tofauti tofauti. Sasa ikiwa mwalimu hayuko madhubuti, na yeye atatoka katika upande wa kutafuta elimu. Na tuelewe ndugu zangu Waislamu kwamba shetani huwa anafurahi sana anapokufa alim, Mtu ambaye mwenye elimu, ambaye alotafuta elimu na nia yake ikawa imetengenekea, basi anapokufa mtu kama huyu, shetani huwa anafurahi sana. Siku moja shetani Ibilisi alikuwepo na wafuasi wake. Hichi ni kisa ambacho anakielezea maulama. Sasa Ibilisi yule akamuuliza, yani Ibilisi yeye ndo akaulizwa na wale wafuasi wake, kwa nini wewe tunakuona kiongozi wetu anapokufa mtu ambaye anafanya ibada huwa na furaha, lakini furaha yako inakuwa sio kubwa kuliko anapokufa yule ambaye mwenye elimu? Ibilisi akataka kuonyesha wale kivitendo, akamwambia tuondokeni. Akawachukua wale, akamwambia twendeni. Wakaenda mpaka kwa mtu mmoja ambaye anafanya ibada. Baada ya kufanya ibada kumaliza pale, lakini si mtu ambaye alikuwa ameshikamana na elimu. Ibilisi akamuuliza swali yule anafanya ibada na wale wafuasi wake wapo, akamwambia hivi kweli inawezekana Allah akaichukua dunia yote hii akaitia katika yai? Yai si tunalijua. Sasa yule mwenye kufanya ibada akaangalia mdunia ulivyo, ukubwa wake, akisha na kiai, akaambia hilo jambo haliwezekani. Si mmelifahamu swali? Hilo jambo haliwezekani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu dunia ni kubwa na kiai ni kidogo. Basi yule ibilisi akaangalia wafuasi wake, umeona? Sasa huyu ni mtu ambaye anafanya ibada lakini hajatambua ukubwa wa Allah. Akamwambia tuondokeni, wala hakutaka kuendeleza maswali. Wakaenda mpaka kwa mtu ambaye wakaenda katika hilaki dhikri, katika majalis za elimu, wakamkuta alim miongoni mwa wanachuoni. Wakati kwamba watu wamemaliza darsa pale, wale Ibilisi akaenda pale akamuuliza swali lile lile alikuwa amemuuliza yule ambaye alikuwa anafanya ibada. Akamwambia, hivi kweli inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala kuichukua dunia yote akaitia katika yai? Akaambia hilo jambo linawezekana. Akaambia kwa nini liwezekane hivyo? Akamwambia innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kwa hakika Allah jambo lake anapolitaka uliambia tukun, linakuwa na linakuwa. Wale yule ibilisi akamwangalia, akaangalia wafuasi wake akamwambia, ndio mimi wanapokufa watu wa sampuli kama hii huwa nafurahi sana, kwa sababu kwa ujua ukubwa wa Allah, mtu mwenye elimu akasoma na ujua ukubwa wa Allah, lakini yule ambaye tangu chini huku kusoma kwake misingi yake ikawa imeendana na jambo hili la kumtambua Allah na kwamba yeye anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tusafishe nia zetu na tujijue kwamba sisi tupo katika ibada. Kila tunapokuwa tunapewa taarifa kwamba kuna mihadhara au tunapohudhuria katika durus, tusafishe nia zetu na tuzitengeneze nia zetu, lengo na madhumuni tumkusudie Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukiondoka hapa tuondoke tumetakiwa msamaha na kila ambacho kilichomo mbinguni. Tuondoke hapa tuwe tumetakiwa msamaha na kila kilichomo ardhini mpaka samaki katika maji, kwa sababu ni fadhila ambayo ilikuwa kubwa, na shetani hakubali akatuachia sisi hii fadhila tunaipata kwa vile ambavyo ilivyotakiwa sisi tuipate. Lazima atakuja na mawazo haya na yale ya kukuchezea wewe. Mwingine inawezekana kwamba kashatengeneza nia yake, kashafika katika sehemu kama hii, basi shetani atamjia na mawazo tofauti tofauti, au umesahau kitu fulani sehemu fulani, na hicho kitu muhimu kweli, basi anaweza akamtoa katika majlisi kama hizi. Sasa hili la mwanzo, tutengeneze nia zetu katika jambo hili la kutafuta elimu na katika jambo hili la kuhudhuria katika majlisi kama hizi.
Jambo la pili, tunapohudhuria katika majlis kama hizi, tuwe na uwezo ambao uliokuwa ni mzuri wa kusikiliza. Tujitahidi tusiwe ni wenye kutoka kimawazo katika sehemu kama hizi. Kila ambacho shekhe anachokizungumza basi sisi tujitahidi tukidhibiti, kama ambavyo wanavyosema wanachuoni, taallam husna al-istima' kama taallamta al-kalam, jifundishe uzuri wa kusikiliza kama vile ambavyo ulivyokuwa umejifundisha uzuri wa maneno, manake uzuri wa kuzungumza. Kwa hiyo na kusikiliza nako pia ni jambo ambalo linahitaji mtu ajifundishe uzuri wa kusikiliza, asipitwe na kitu kiasi ambacho kwamba baada ya muhadhara kushamalizika, tukiulizana hapa, kushamalizika muhadhara, tukiulizana hapa, tukimwambia nani ataweza kutuhudhurishia muhadhara mwanzo wake mpaka mwisho wake, basi tuwapate watu, sio kwamba shekhe alikuja leo alikuwa yuko vizuri na alikuwa akazungumza mashallah, hebu tuambie kazungumza nini? Ah, mashallah amezungumza vizuri yani, mashallah. Tuambie nini ambacho ulichokuwa umekifahamu? Yani wewe hujafahamu pale yote ambayo alizungumza watu wote wamefahamu, alhamdulillah, simefahamu. Sasa ni jambo ambalo tujitahidini kwamba kutega sikio kusikiliza. Na naambiwa kwamba shekhe amekwisha kufika hapa, kwa hiyo nitataka ndugu yangu hapa nimkaribishe shekhe kwa sababu mimi ni mwenyeji. Kwa hiyo na yeye nataka nimzoeshe hapa, kwa pengine tutampa darasa hapa siku ya Ijumaa ya Abu Hanbal, kwa sababu Abu Hanbal aliondoka. Kwa hiyo nimkaribishe shekhe Abdul Razzaq katika maduati wetu hawa na makhatibu wetu. Kwa hiyo tunaweza kwa pengine siku ile ya Abu Hanbal ile siku ya Ijumaa hapa darasa ndio namwambia kabisa. Naam, tafadhali.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo nimetakwa nifanye basi nafanya hivyo hivyo, sina ziada katika hilo. Nimwambie shekhe wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Abu Ayman Ash-Shirazi hafidhahu Allah wa ra'ahu, akaribie katika kiti chake na ukumbi ni wake, na msikiti huu katika misikiti yetu ambayo twaisimamia katika sunna. Kwa hiyo uko huru, jiachie vile ambavyo umejiandaa. Tafadhali.